Pekee naomba nimshukuru Mungu kwa kutuweka hai mpaka muda huu na pia anatupigania. Lakini pia kwa nafasi hii naomba nimshukuru sana dada yangu Angel kwa kitu ambacho amekifanya. Ni kitu ambacho kikubwa sana, kinautambulisha mkoa wetu wa Njombe, hususan halmashauri ya mji Njombe ambayo na mimi ndiyo kiongozi wa utamaduni. Lakini pia niweze kuwatoa hofu wageni waalikwa wote, kwa sababu dada Angel wakati amekuja kwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji Njombe kuomba kibali cha tukio hili, mimi nilimtoa hofu. Kwanza tukio hili linatakiwa kulipia. Moja, kama afisa utamaduni ambaye ndio mlezi namba moja wa serikali wa wasanii, nikamwambia Angel, hapa hautalipia, utafanya kibali chako, utafanya sherehe yako bure kabisa. Lakini pia kuona kwamba haitoshi, dada Angel akaenda mbali sana, akaniambia afisa utamaduni, nitafanyeje? Ukumbi ule shughuli inaisha saa 6. Kwa hiyo nitafanyeje na shughuli hii ya kugawa tuzo inaweza ikaenda zaidi ya saa 6. Nikamwambia dada Angel, kibali changu ambacho kinatolewa na mkurugenzi utakipeleka polisi na polisi watakuruhusu, na kama hawatakuruhusu basi piga simu kwangu, mimi nitawasiliana nao. Lakini kama haitoshi, na mimi nitakuwepo mpaka mwisho wa shughuli, ili hao polisi wakifika basi na mimi niwepo, mimi ndio niwe wa kubeba dhamana ya shughuli hii. Kwa hiyo niwatoe hofu ndugu zangu wageni waalikwa na dada Angel, hii shughuli imebarikiwa na mkurugenzi wa halmashauri ya mji Njombe, kwa hiyo iko rasmi mpaka majogoo kabisa, shughuli itaendelea. Lakini pia labda nisiwe na maneno mengi sana. Mimi nimefurahi sana kwa sababu mambo kama haya yanatufanya tufahamike. Tulikuwa tunaweza kuangalia tu kwenye TV ugawaji wa tuzo labda kwenye Dar es Salaam huko na mikoa mingine, lakini sasa hivi naona mambo haya yanafika Njombe. Kwa hiyo ni swala la kujivunia sana. Mimi kama afisa utamaduni ambaye ni mlezi namba moja wa wasanii kwa halmashauri yetu ya mji Njombe nimefurahika sana. Lakini naomba nisiwachoshe. Mimi labda nizungumze jambo moja la mwisho kwamba wasanii, ninaomba sana wasanii tuje ofisi za mkurugenzi halmashauri ya mji Njombe tuweze kujisajili. Nimeona kama nilivyoingia hapo nimeona kuna msanii kaimba vizuri sana hapa, lakini sijajua kwamba ana usajili wa BASATA au vipi. Lakini ninaomba niwahamasishe wasanii wote kuja kwenye ofisi ya mkurugenzi, na mimi nitakusaidia uweze kusajiliwa utambulike na BASATA. Kwa hiyo ili wewe uweze kuwa msanii kweli kweli lazima uwe umesajiliwa. Kwa hiyo ninaomba sana rai yangu, vijana wote, wasanii wote, tufike ofisini kwa mkurugenzi. Kuna maelekezo tu mafupi, mimi nitakusaidia, unajisajili, unapata cheti chako cha BASATA ambayo unakuwa unatambulika. Nafikiri nimeeleweka sana ndugu zangu. Nimeeleweka eh? Ya, basi mimi ninapenda sana, basi niwatakie kila la heri. Hii sherehe tuko pamoja mpaka mwisho. Asanteni sana.